Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya amefunguka na kuweza kumshambulia Rais William Ruto na kuweza kutoa amri hii, ambapo Rigathi Gachagua sasa anamtaka Mheshimiwa William Samoei Ruto kuacha kuwateka nyara vijana, hasa watu ambao wamekuwa wakikamatwa kwa njia isiyojulikana. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba Ruto anafaa kuwaachilia wale wote ambao walikuwa wametekwa nyara. Kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, anasema kwamba siku za hivi karibuni Rais William Ruto amekuwa akiendelea kutumia viongozi na wale ambao ni maafisa wa usalama kuweza kuwateka nyara wale ambao ni vijana ambao wamekuwa wakikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa mitandao ya kijamii imeweza kuwaka moto, ambapo tumeweza kushuhudia baadhi tu ya Wakenya na hasa vijana wa Gen Z wamekuwa wakimshambulia Rais William Ruto kwa kuweza kutumia mabango kuweza kukemea serikali ya Rais William Ruto. Lakini sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema kwamba sasa Rais William Ruto anafaa kusitisha mara moja shughuli ya kuweza kuwateka nyara vijana hapa nchini Kenya na badala yake aweze kuachilia wale ambao wametekwa nyara. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba watu wanafaa kukubali kukosolewa na kwa hivyo Wakenya ndio wako na uwezo mkubwa wa kuweza kuikosoa serikali ya Rais William Ruto. Kwa maoni yako, nafikiria kwamba je, serikali ya Rais William Ruto imewateka nyara Wakenya ama unafikiria kwamba labda hizi si taarifa za ukweli?